Unataka uuze.
Na kuna pressure sasa inaanza kushinikizwa sasa kwa wachezaji, kwa mashabiki, not kwa wachezaji, kwa viongozi, benchi la ufundi.
Ndio, absolutely. Uongozi. Yeah, benchi la ufundi, yeah.
Kwa hiyo ile pressure ukishindwa ku maintain vizuri, unaweza msimu wako ndo ukawa over, yani ikawa season over.
Ukawa mpaka ukaja kujipata katikati ya msimu tena kama msimu uliopita.
Unakuja kujipata katikati ya msimu usha drop point za kutosha. Kwa hiyo yes, kitu pekee ambacho Simba inabidi wawe nacho ni kwamba waendelee kuwa na umoja, yani isiwe like wamepoteza mechi ya leo basi ndo msimu umeisha.
Yeah, 4, 5, 10. Yeah. Umoja. Kila kitu, yeah.
Hapana. Yes, kwa hiyo wakiweza ku maintain hiyo pressure, basi kuna kitu kizuri kinaweza kikaja kutokea mbele.
Mbele.
La sivyo, wakishindwa ku maintain hiyo pressure, wakashindwa ku handle pressure viongozi, mashabiki, inaweza ikawaletea shida sana na ikawa msimu umeisha kabla hata hujaanza.
Kabla hujaanza.
Yes.
Absolutely. Well, na ni kwa kiasi gani kushinda Ngao ya Jamii kuna iboost Yanga kutoka pale ilipokuwa last season kuelekea msimu huu?
Siku zote ukishinda taji inaleta chachu kwenye team.
Yeah. Yes, okay.
Yeah. Ukiwa mchezaji, ukiwa unashinda mechi na unashinda zile mechi kubwa, inakujengea confidence kubwa sana.
Yes. Yeah, sure.
Leo hii Albert Kangwanda ambaye amefunga goli pale, confidence aliyokuwa nayo brother ni kubwa sana.
Yeah. Ni kubwa sana. Yeah, ni kubwa sana.
Asikwambie mtu, kushinda mechi sasa, kushinda dabi inakujengea confidence kubwa sana, kwa maana hata mechi inayokuja unaingia kifua mbele.
Yeah. Unajua naweza nikaweka tena.
Yes, naweza nikaweka tena au ninaweza nikafanya vizuri zaidi ya yes.
Yeah. Au nikaondoka tena na assist.
Kwa hiyo inazidi kuwapa motisha, inazidi kuwapa confidence, na mchezaji siku zote anapenda kuwa motivated.
Yeah.
Motivated na nini? Motivated na matokeo, motivated na vikombe.
Matokeo, performance yake mwenyewe, mashabiki, vikombe.
Yes, mashabiki ile. Unajua mchezaji kama mtoto mdogo wewe wenyewe anasema, yani ukiwa ile safi huyo ndo Kangwanda huyo, huyo ndo Zokwani Shalulile.
Aha. Yes.
Kwa hiyo mwenyewe anaona na deni na mzigo, kuna watu wana yes, kwa anazidi na hii kuongeza ile.
Kumbe ni nani? Yeah, kuna watu wananidai huko. Absolutely. Kupush.
Kwa hiyo Young Africans naona wakiendelea kupush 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 kuelekea msimu unavyoanza kwenye Premier League, kwenye CAF Champions League, naona yes, yani naona kabisa imewakalia vizuri kwa upande wao.
Ndio. Yes. Na mechi ziko karibu mwanzo msimu mwezi ujao. Yeah. Well, sasa kuna wachezaji wengi ambao wanastahili kupewa maua yao. Tushamuongelea IbraheemJabaar kidogo, tumemgusia hapo Kelvin. Mimi natamani tumuongelee pia Msimu, lakini kwa upande wa Simba sijui nani tumweke kwenye spotlight, ila kuna wachezaji wengi ambao wana deserve kuongelewa, lakini mimi nataka tuwachukue wachache tu. Kangwanda of course, kati ya wale what players waliokuwa introduced Young Africans, ameprove kwamba kweli ana deserve kuwa what a player, also what a goal, what an assist by the way. Hebu kwanza, hebu mwage maua yake Kelvin Kangwanda. Albert Kangwanda.
Yes.
Namuita Kelvin sio kwa nini.
Kuhusu Albert Kangwanda.
Phenomenal.
Yes, that's why akawa MVP wa ligi kuu ya Zambia kwa sababu
Phenomenal. Ana deserve. Yeah.
the way alivyokuwa ana simplify vitu.
Okay. Make it simple.
Yes, alikuwa na make it simple.
Okay.
Sehemu ya kupasia anapasia, sehemu ya kudribble apige cross ana dribble anapiga cross, sehemu ya kufunga kwa urahisi tap in.
Pasia. Kaa kwenye position. Yeah.
Umeona ile?
Kwanza ajiposition vizuri.
Yaani umeona kwenye lile goli ukiangalia build up ya lile goli ni very brilliant move.
Yes. The brilliance goal. Oh my God.
Shadrack Boka anaacha pasi moja kwa Max Nzengeli, no more touches, one touch pap kwenye njia ya mpira.
Anaitaka tena. Na yeye akasema mimi sichezi mara mbili.
Shadrack Boka anakunja mpira, kila mtu anajua huu mpira Rushain nani Ismail Toure anaokoa, kwa sababu aliyekuwa kwenye box yule Fox in the box Shashaman.
Ture yuko pale. Ehe. Shashaman. Albert alikuwa kule, Shashaman alikuwa katikati yao.
Yes, Shashaman wamesha block kwamba yes it's okay mpira.
Wamesha mark.
He, from nowhere akipanga akaupitia mpira ule. Albert Kangwanda.
Kipanga.
Yani ametokea kusikojulikana.
Na yaani ameupara kaupeleka posti ya mbali.
Kidogo tu papa amebadilisha direction tu. Yes. Kubadilisha direction ya mchezo.
Yeah.
Mpira umeingia wavuni. Kwa hiyo alikuwa na kiwango bora sana kwa siku ya leo.
Kabisa. What a performance.
Bora sana.
What a
Yaani unaona kabisa yes, huyu ni MVP.
ana deserve.
Ana deserve kuwa MVP.
Position kwanza, ile akili kwamba ngoja nikae hapa.
Yes, ile ni anticipation.
Yeah.
Yaani ame anticipate mpira utapigwa pale.
Anticipation kubwa sana. Kwamba
Ngoja niende pale. Kwa akanusa ile hatari akajua mpira utakuwa pale.
Na ameka. Na kweli ukadondoka. Anasema in tap in.
Kadondoka pale akagusa kidogo tu chuma.
Kaupeleka kwenye net.
Kwa hiyo yes ni
So to expect a lot from him.
kabisa kama kila kitu kitamwendea sawa.
Kwa sababu kitaenda vizuri. Yeah, maana mambo mengine hapo yaje walioanza vizuri kina Ecua.
Yes, kwa sababu wapo wachezaji wengi waliopita wakaanza vizuri, Celeste kuwa Mohamed Doumbia, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Haya kwenda ndivyo sivyo.
Yes. Kwa
Kina nani yule aliondokaga Simba akaenda Wydad sijui walikuwa anafunga kila step. Alifungaga kwenye mechi zetu za Champions League. Akatupeleka robo finali, unakumbuka?
Nani yule? Alikuwa winga yule.
Wakaenda Wydad.
Alienda sijui Wydad sijui wapi yule.
Onana.
Onana.
Yes, Leandro Wilson Onana.
Yeah, alianza vizuri sana.
Yes, yeah. So ndo hivyo yani.
Yeah. Okay.
I think kama kila kitu kitamwendea sawa, ni bonge moja la player. Bonge
What about Shashaman?
class.
Class.
Yani ukiambiwa umzungumzie Shashaman kwenye neno moja au mawili ni top class.
We. Class. Bas.
Bas.
Usiweke maneno mengine.
Yani utaharibu.
Haribu.
Yani ukisema umzungumzie Shashaman kwa maneno mengi utaharibu.
Utaharibu. Utamharibu, utaharibu.
Yani ni top class.
Class.
Very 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 top class.
Very top class.
The way alivyokuwa anaivuruga safu ya ulinzi ya Simba.
Hamjui mkabe yeye, mwakabe mawinga.
Hujui. Kwanza tofauti yake yeye na mastrika wengine ni kwamba Shashaman is unpredictable.
Ndio. Yeah. Unpredictable. Okay.
Yaani hujui wakati huu atakuwa wapi.
Anatoka
Anaweza kutokea kulia, anaweza kutokea kushoto.
pembeni, bado yuko ndani.
Control kubwa sana ya mchezo. Mpira ukiwa mguuni kwake aisee, sio mshambuliaji tena, kama kiungo.
Kama ameweka simama, anakuwa mchezesha.
Yaani anakuwa kiungo, yaani anakuwa kiungo.
Okay.
That's why hata second half kocha akaopt kwenda na two strikers.
Kwa sababu huyo ni playmaker, anachezesha.
Anaweza kuplaymake na alipiga vipasi moja ikamkuta Ture.
Yeah. Nzuri. Yeah.
Kwa hiyo yani Shashaman ni top class. Unajua wakati anakuja nilikuwa sina imani naye kwamba umri umeenda labda hatakuwa na ile mikimbio, lakini Shashaman anakimbia.
Yeah. Kwenye game kubwa. Yeah,
Yaani anakimbia kama hana miaka 32.
anacheza kwenye wings, anacheza ndani, anacheza.
Yaani anakimbia mno na anafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni top class.
Anafanya maamuzi sahihi. Yeah. Brilliant.
Yes. Nikiongea sana nahisi nitaharibu.
Unaweza ukamkosea heshima.
Nitamkosea heshima. Yaani Shashaman Peter Shalulile ni top top class player.
Okay. Top class. Imeisha hiyo.
Yes.
Naomba nikuulize swali jingine. Alafu tumalizane na Young Africans. Allan Okello inawezekana anapoteza nafasi yake ndani ya klabu ya Young Africans? Do you think so? Au unaona kuna kitu kingine ambacho kwa sababu ni game kama consecutive hivi zinaanza au kocha, mipango ya kocha inaonekana haijengi kwenye tofauti na jinsi msimu ulivyo, kwa sababu msimu tumeisha tunamuimba Allan Okello, tunamfananisha na Chama. What is going on?
Kitu kimoja ambacho
Yeah.
natamani watu wakijue ni kwamba kwa zaidi ya misimu miwili nyuma Young Africans walikuwa hawana natural wingers.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo walikuwa wana opt kwenda na sometimes Pacome Zouzoua, yes, Max Nzengeli walikuwa wanacheza sana wide.
Ambao ni namba 10. Yeah.
Yes, kwa sababu walikuwa hawana natural wingers. Toka alivyoondoka Jezi Ducapel Moloko, toka alivyoondoka TK Master Tuisila Kisinda, toka alivyoondoka Bernard Morrison.
Kema.
Yes, walijitahidi last season kumchukua Buba Jamel lakini usajili wake haukuclick.
Haijatoka.
So kinachoonekana sasa hivi kwa Allan Okello ni kwamba msimu uliopita Young Africans walikuwa wanamtumia zaidi Okello kwenye wings.
Haikukubali. Yeah. Yeah. Mara chache chache mwishoni akaingia ndani.
Yes, mara chache chache ndo alikuwa anacheza kama kiungo, lakini mara nyingi alikuwa anacheza kwenye wing.
Mechi za mwisho mwisho.
Mechi ya leo inaanza, kocha alikuwa anahitaji energy ya kutosha eneo la katikati mwa kiwanja kuanzia namba 6, namba 8 na namba 10.
Yeah. Wenye energy
So akaopt kwenda na Max Nzengeli, Duke Abuya na Mudathiri Yahya.
ambayo tuliiona.
Yes, kwa sababu wana energy ya kutosha, wanavuruga mipango ya timu pinzani, wanashinda battles, wana ile, alafu una natural wingers tayari, una Albert Kangwanda, una Hussein Zokwani.
Tuliiona muda mrefu sana. Yep. Physique. Wapo tayari. Kuna Hussein Zokwani.
Kwa nini uende na Allan Okello kwenye wings?
Atasubiri.
Yaani hata mashabiki watakushangaa kwamba unamwekaje Okello ambaye unamwekaje Okello namba 10 winga wakati una Zokwani, wakati una Kangwanda.
Okay. Tumekupa ambaye sio natural wing. Na umesajili?
Yes, na umesajili. Kwa hiyo kidogo itakuletea shida.
Yeah.
Kwa hiyo kitu sehemu ambapo Okello anatakiwa kucheza sasa hivi ni eneo la namba 10. Lakini mechi ya leo imekuwa kipengele kwa sababu mechi ya leo ilikuwa inahitaji battle, ilikuwa inahitaji aggressiveness, inahitaji fiziki, na yeye sio mchezaji wa, ndio maana mechi nyingi zilizokuwa aggressive huwezi kumuona Allan Okello kabisa.
Kubadilishana pia. Fiziki. Na yeye hata mwili wake tu support kucheza mechi yake. Wa fiziki. Ataanzia nje.
Okello utamwona mechi na KMC, utamwona mechi na Kagera, utamwona mechi na Mtibwa.
Na anawamudu kweli? Yeah.
Yes, lakini games zenye intensity hali ya juu Allan Okello huwezi kumweka.
Ambao sio vilegea
Kwa hiyo nahisi Okello ata struggle sana kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa natural wingers.
kwa jinsi kikosi kilivyo. Wingers.
Natural wingers, winga wa asili
Okay. Yeah.
itamuia ugumu Allan Okello kucheza kwenye zile games zenye high intensity kama winga, maybe kama namba 10, na kama namba 10 itamhitaji a step up ile
Yeah. Okay.
Kupambana na Max, kupambana na Max au Mudathiri.
game yake, yes, ya aggressiveness yake, intensity yake ya game anabidi aiongeze ili aweze kumatch kile kitu kocha anachokitaka.
Yeah. Yes.
Unajua sasa hivi football is not only about talent.
All right. Ndio.
It's about hard working pia, it's about kushinda battles, it's about intensity yako, physical fitness, endurance.
Yeah. Ndio.
Yani usiwe mchezaji wa kwamba watu wakifika tu wanachukua mpira wanaondoka.
Mlaini tu. Haitaki.
Hapana, unabidi upate na nguvu.
Ukiwa huna mpira unafanya nini?
Yes, ukiwa huna mpira unafanya nini?
Yeah, unasaidia timu kukaba.
Yes, unasaidiaje timu kukaba?
Yeah.
Yes, yeah. Body morphology pia. Yani sasa hivi wachezaji wengi wa aina ya Allan Okello wenye miili midogo midogo wanapotea, ujue brother.
Yeah, ni hata ana kamwili kadogo. Mfumo unawakataa.
Yani sasa hivi wachezaji wanatengenezwa na wanatengenezwa wachezaji wenye miili
Kwenye miili. Kina Diomande, ana miaka 19 kweli.
yani hawaangalii kipaji sasa hivi, wanaangalia roles.
Ndio. There is more. There is more. Yeah.
Yes, roles.
Roles. Unaweza kutimiza majukumu haya.
Unaweza kutimiza, ni kutimiza majukumu ili kuweza kuisaidia timu, sio kucheza vizuri watu wakuone.
Okay. Klabu. Haitakiwi.
Sasa hivi watu wanaangalia roles, yani umetimiza majukumu uliopewa, umeisaidiaje timu?
Yeah. Ndio. Okay.
Sio yule mchezaji mzuri yule anacheza vizuri, anacheza vizuri, anaisaidia timu.
Unasaidia timu kwenye kucheza kwako vizuri.
Yes, kwa hiyo Allan Okello anabidi kama anatamani kucheza kuendelea kuwepo Young Africans, aongeze physical ability yake, aongeze intensity yake, basi atapata nafasi.
Physical, yeah.
La sivyo, nasikia zishaanza kupigwa simu huko.
Yeah. Bye bye again.
Yes, nasikia anaweza akauzwa akaingia mwenyewe pale mwenye namba 10 yake ambaye ana nguvu, ana intensity kubwa, ana physique yake, body morphology.
Mwenye namba 10 yake. Balaa. Anapiga hapa na mwenge. Jitu kweli kweli. Kwanza akitrain tu avai nguo.
Stephane Aziz Ki,
Mwamba kabisa.
mwamba wa Ouagadougou, shemeji huyo.
Atawanyosha. Balaa baba.
Ah, hatari tu.
Look, kusisitiza hicho ambacho nakisema. Sababu aliyoingia leo, aliyoingia Allan Okello kwenye dabi ya Ngao ya Jamii, alitoka Shashaman.
Peter Shauri.
Yaani kuonyesha tu kwamba pale kwenye nafasi ya namba 10 wewe hakuna mtu anaweza kumtoa.
No way. Yes, kwa hiyo
Amemuondoa Shashaman, amemuingiza Okello. Sasa Okello ataondoka aende wapi? Unajua labda atafute sijui timu.
nimesikia Wydad wametia mpunga.
Wanamtaka ila waongezee.
Yes, FAR Rabat pia. Kwa hiyo kuna sehemu anaweza akacheza.
Wanasema anaweza akacheza.
Yes.
Yeah.
Kuna timu zinatamani wachezaji wa aina ile, of course.
Kwa aina yake, yeah.
Yes.
Kama kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi mbaya zile za punda, leo unatafuta.